Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kombe la FA yani Azam Sports Federation Cup. Yote hayo ni mabingwa watetezi, ukiunganisha na ngao ya jamii, unaweza kusema kote ni mabingwa watetezi wa makombe hayo. Sasa ukiachana kwenye mambo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, unafahamu kwamba Yanga bado ipo kileleni, tofauti ni alama 8 ambazo ziko pale juu. Ukiweza kushuhudia Yanga anahitaji kombe hili kwa mara nyingine tena, huku ukiweza kushuhudia kwenye kombe la FA anahitaji kuweza kutinga hatua ya nusu fainali akiweza kukutana na vijana kutoka kule Geita. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Geita Gold, na mchezo unaopigwa kwa siku ya leo unakwenda kukutanisha hao wawili hao. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake cha maangamizi kinachokwenda kuiangamiza Geita Gold, ukiwa ni mpango wa kuweza kuhakikisha wanalitetea kombe lao na kuweza kulichukua kwa mara nyingine tena. Sasa kinachofuata hapa ni kuweza kusikia msimamo ama kikosi kamili ambacho amekipanga kocha Nasreddine Nabi kiko vipi. Kwa kwanza kabisa golini yupo Metacha Mnata baada ya Djigui Diarra kuweza kupumzishwa kidogo, Metacha Mnata ameweza kupewa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huu, mchezo muhimu kabisa, mchezo wa kuweza kuitafuta hatua ya nusu fainali. Hivyo Metacha anaanza katika milango miwili ya Dar Young African, huku beki namba 2 anakuwepo si mwingine bali ni Kibwana Shomari. Baada ya muda kuweza kutomuona kwenye mechi kadhaa, sasa ameweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo huu muhimu. Kibwana Shomari, unafahamu ubora wake, ni moja kati ya mabeki ambao wanaweza kupanda na kuweza kurudi kukaa kwenye mashambulizi, anakuwepo na shughuli yake kila mmoja anayefahamu pale Dar Young African. Sasa beki namba 3 utakutana na Lomalisa Mutambala, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya beki ambayo ina uwezo pia kupandisha mashambulizi, kutengeneza nafasi za magoli, ndio imekuwa ni sifa yake. Pia sifa yake kubwa, amekuwa ni mzee wa kumwaga maji, maklosi, hususan anapokuwa amefika katika lango la mpinzani. Hilo bila shaka hauwezi kuacha kuliona kwa Lomalisa Mutambala mpaka akaweza kupewa jina la waziri wa maji, yani akimwagilia kwenye lango la mpinzani. Huku beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, kitasa kabisa, beki maarufu, beki ya kwenda, beki ambayo ina sifa kedekede za kuweza kukaa katika eneo la kati. Hivyo mwalimu kocha Nasreddine Nabi ana matumaini ya kwamba leo hii ushindi unapatikana. Huku beki namba 5 atakuwepo si mwingine bali ni kaka mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto, baada ya kuweza kupata majeraha kuna michezo iliyopita, sasa ameweza kuwa kamili gado kuweza kucheza mchezo huku akiwa na matumaini ya kwamba leo hii shughuli watakwenda kuikamilisha vyema kabisa bila kuweza kuruhusu bao lolote. Huku unazungumzia namba 6 atakuwepo si mwingine bali ni Khalid Aucho, kiungo moja, daktari wa mpira, fundi kabisa, akiweza kuisimamia vyema kabisa eneo la katikati. Huku namba 7 akiwepo Jose de Capel Morocco, unafahamu ubora wake, moja kati ya winga ambazo mwanzoni kila mmoja alikuwa akijiuliza Yanga imekuwaje, lakini sasa hivi unaweza kusema kwamba gari limeweza kuwaka na alihitaji kuweza kusukumwa tena, linajiendesha lenyewe. Kwa hiyo ubora wake ndio unamfanya kuwa mpaka sasa hivi katika nafasi ya Namba 7, huku unazungumzia namba 8 Abubakar Salum Sure Boy, unafahamu ufundi wake, namna ambavyo mwalimu anakuwa na matumaini makubwa sana anapokuwepo Abubakar Salum katika eneo la mbele kabisa pale katika kutengeneza yale mashambulizi. Huku namba 9 atakuwepo Predator Fiston Kalala Mayele akiweza kusaidizana na namba 10 si mwingine atasimama bali ni Kennedy Musonda. Unafahamu bora wake, amekuwa naye na wakati mzuri na kikosi cha Yanga. Huku unazungumzia sasa namba 11 kule anasimama si mwingine bali ni